Eh bwana, poa, niambie.
Kwema kabisa.
Tunamshukuru Allah.
Naona leo siku yenu bwana.
Sio siku yetu. Yaani ile inaitwa tamasha la wiki ya mwananchi.
Okay.
Sisi hatuiti siku ya mwananchi. Kuna watu tamasha lao wanaita siku ya Simba Day au wanaita Simba Day. Wao ndo wenye siku kwa sababu kimamlaka na kisheria alivyoumba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu akimaanisha mwanamke na mwanamme, lakini kwanza alianza kuumbwa mwanamme, alafu mama yetu akatokea upande gani? Upande wa kushoto. Kwa wao ndo wenye siku. Sisi tuna wiki ya mwananchi. Kwa hiyo Na kurekebisha kidogo, Yanga hana siku.
Leo ndo kilele.
Yanga ana wiki ya mwananchi. Wanawake ndo wana nini? Wana siku. Yaani wana siku yao maalum ikigonga tarehe zao. Kuna vitu sitaki niwakosee wazazi wangu.
Sawa.
Lakini wana siku maalum ikigonga tarehe yao ndani ya ule mwisho wa mwezi. Dokta atakuja kuyazungumza vizuri. Kuna kitu kitaalamu kinazungumzwa humo. Lazima waingie. Wasipoingia wanaanza kuingia kwa madaktari kwenda kupima kuwafuata kina Zawadi hao.
Kwa hiyo maana yake leo hii wiki ya mwananchi ni kilele chake.
Naam. Sasa hapo ndio umekuja sehemu yake. Yaani kwamba sisi tuna wiki ya mwananchi, sisi hatuna siku.
Ndio.
Sisi tuna nini?
Wiki ya mwananchi.
Mimi niseme kitu kimoja. Jambo la kwanza tushukuru uongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans kupitia kiongozi wetu Engineer Hersi Said, Arafat Haji pamoja na CEO Endo Mtine. Lakini yote kwa yote nimshukuru sana mbunifu, mtu mwenye taaluma yake, mtu mwenye elimu ya juu, mtu mwenye viwango vikubwa duniani katika elimu na talent alozaliwa na Mwenyezi Mungu. Huyu si mwingine ni mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika, Ali Shabani Kamwe. Huyu bwana mdogo Mwenyezi Mungu amembariki elimu na Mwenyezi Mungu amembariki kipaji. Yaani kile kipawa au ile talent ya kubuni kwa kuonyesha yeye ni namna gani yuko tofauti na wasemaji wengine duniani, sio Tanzania. Huyu bwana amebarikiwa. Huyu bwana amekuja amebuni kitu kimoja kinaitwa mwemvuli wa Yanga.
Wa Yanga.
Mwemvuli wa nini?
Wa Yanga.
Zamani sisi tulikuwa hatuwezi kupata wingi wa mashabiki kama hivi mpaka tuingie kwenye maredio, tuingie kwenye ma TV, tuingie kwenye nini. Si ndio hivyo? Lakini akasema hapana, mwamvuli wa Yanga peke yake utajitangaza. Kupitia vijana ambao ni waandamizi ndani ya klabu, ma influencers wa Yanga. Umeona hapa amepita wananisemesha semesha. Umemwona Gedi Yanga, umemwona Baba Yanga, mimi Machiri Yanga, umeona akina Kevo, utawaona wapo wengi ndani ya akina Fumau Mashairi, yuko msanii bora ndani ya klabu anaitwa Pado MC. Hawa ndo wameenda kulisukuma ili gurudumu. Leo unaona watu wanajazana uwanjani na wanadai na uwanja mdogo mdogo fanya nini? Hii ni nguvu ya Ali Shabani Kamwe na vijana wake ma-influencer ambao wanaongozana ndani ya hali popote anapoenda duniani, sehemu yoyote Tanzania wanapoenda ma-influencer wanakuwepo kwa ajili ya kuisupport klabu yao. Ndio wanaifanya hii kazi kwa ukubwa ambao unauona leo uwanja unajaa na uwanja mdogo tumeuomba. Very soon kikiwa mida saa 10 11 uwanja mdogo nao unafunguliwa, tunafunga TV pale na kuhakikishia hilo. Kwa hiyo sisi tunafanya wiki ya mwananchi ambayo sio ya Tanzania, tunafanya wiki ya mwananchi ambayo inaitangaza Afrika na dunia nzima. Leo dunia inaenda kusimama kuangalia wasanii waliokuwepo mule. Sisi tulifanya paredi yetu sawa ya ubingwa pale Jangwani.
Sawa.
Msanii ambaye tulimuita alikuwa bwana mdogo Mbosso, sio? Alikuja pale kwa sababu tuliona kiwango chake ni kidogo, yeye lazima tumpeleke kwenye mavumbi aende akapige ile aviola.
Unasema?
Na vumbi bwana mdogo ambaye kiwango chake ni kidogo, ndio maana tukamtoa kwa aliko, tukamwambia ngoja tukutangaze wengine wakuone, huenda ukachukuliwa kwenye matamasha yao. Tumemchukua tumempeleka kwenye mavumbi, amewatimulisha watu vumbi, tumetoka pale watu wengine nyuso hazionekani kwa lile vumbi lilomwagika pale. Yule ni kijana ambaye ana uwezo wa kupiga mziki kwenye vumbi, lakini yote kwa yote kuna klabu ambayo imemchukua imempeleka pale. Sisi alituletea ile idea ya misukule, tukasema hapana, hii klabu ya Mungu. Hii ni klabu ya watu ambao wanamjua Mungu, na ndio maana kila ikifika muda wa kuchuma kinachopatikana kwa mashabiki na wanachama tunakwenda kutoa kwa watoto wenye mahitaji, sio? Kwa hiyo hatuwezi kukuchukua wewe kwa idea yako ya kisukule sukule ukaja ukatufanyia sisi. Ngoja nimalize mwandishi, usiwe na haraka. Mwisho wa siku wasiojua na wanaopenda ushirikina duniani kwenye mpira wamemchukua yule mtu ameenda kufanya nini hapo? Tamasha. Eh bwana, kuna watu Yanga walivyoona vile wakaleta jezi ambazo leo wao wanasema hizo jezi msalaba, si nini, si ndio? Tukaona haina shida, yani ni kitu cha kawaida. Walichokifanya Dar es Salaam Young Africans baada ya kuona ile misukule wakenda wakaitangaza ile jezi. Unajua maana yake? Ina maana hizi?
Mbili.
Yaani ile jezi wanaonasibisha kwamba hii ni nini? Msalaba.
Msalaba.
Ina maana hizi?
Mbili.
Maana ya kwanza, shetani siku zote anaogopa msalaba.
Kwa sisi tukiingia mule, kitendo cha kuingia tu ile misukule yote walioiacha kutoka kwa Mbosso waliomwagiza itakimbia. Lakini kitu cha pili, mwana Yanga yoyote aliyevaa jezi ambayo inanasibishwa na ule msalaba kama anavyosema, jua mfukoni ana mafuta, kwa sababu wao tayari walishapakwa mafuta na mpaka mafuta. Kwa hiyo sisi ni watumishi wa mpaka mafuta ambaye ametupa kazi. Leo hii tunatembea na mafuta. Tukiwaona wale mashabiki wanaosema hii jezi inanasibisha na msalaba, tunawaambia mfukoni tuna mafuta, ina tuwapake mafuta. Ndio kazi yetu sisi.
Na tumeona tamasha lao juzi, walisema wameweka historia kubwa sana ambayo haijawahi kutokea Tanzania. Je, leo hii nyie mnaenda kuvunja historia yao?
Historia ipi ambayo wameiweka wao? Mimi ngoja, mimi historia kubwa ambayo nimeiona ambayo wameenda kuifanya na ni historia ya hovyo kabisa.
Ya kujaza sana na kufanya tamasha kubwa.
La kwanza ni kwenda kuwaonyesha mashabiki wamesajili kikosi kibovu ambacho hakijawahi kutokea na hawakutegemea ya mashabiki wa Simba kupata kikosi kama kile. Lakini jambo la pili, kutaka kwenda kumtoa mtu msukule. Umemwona yule jamaa na nini hapa parachuti yake alikwama pale juu. Lengo lilikuwa ni nini? Yule bwana mdogo alikuwa anakwenda kufa pale na wangetueleza yule kijana amekufaje pale juu. Kwa hiyo ilikuwa sio utofauti wa muendelezo wa mambo mazuri. Kama unataka muendelezo na mambo mazuri ya kujaza uwanja, avuta nyuma mwaka uliopita Yanga walijaza uwanja mkubwa na uwanja gani?
Mdogo.
Walishawahi kufanya hivyo?
Hawajawahi.
Hawajawahi kufanya. Dar es Salaam Yanga Africa ndio mwenye uwezo huo. Na leo hii tunakwambia tena, tunarudia na tunavunja rekodi. Sisi ndo wenyewe tuliweka rekodi ya kwenda Rwanda na mabasi mengi. Tukaweka rekodi kuvunja ya Rwanda, tukaenda Tanga na mabasi mengi. Tumeenda Rwanda na mabasi 34, tumeenda Tanga na mabasi 74. Tumevunja nini? Rekodi. Ukija kwenye uwanja mwaka jana wiki ya mwananchi, tumeingiza uwanja mkubwa, tukabaki kule mashabiki mainfluencer alikama akaja uwanja mdogo na mashabiki, sio?
Mdogo.
Leo tunavunja mainfluencer wa Yanga, hatuingii uwanja mkubwa, tunakuja kusherehekea na mashabiki uwanja mdogo. Kwa kiufupi, sisi ndio sisi na sisi ndio waasisi ndani ya nchi hii.
Acha bwana.
Sisi ndio kila kitu ndugu yangu.
Neno gani la kuweza kuambia mashabiki wa Young Africans, lakini vile vile mashabiki wa upande wa pili ambapo sasa hivi yawezekana kwa wako nyumbani wanawatazama?
Mimi ngoja niwaambie mashabiki wa Yanga. Kwanza leo nina surprise kubwa ambayo nataka niitoe, lakini mashabiki niwaambie waje tu uwanjani, waendelee kuja. Tiketi zimeisha 60,000 sold out jana. Lakini tulimuomba engineer kwa sababu baada ya kuisha tukamwambia engineer kuna watu wengine wameshakata tiketi, huenda leo hapa tunavyozungumza labda wamepata misiba wameenda kuzika, hawezi kuja wapi? Kiwanjani. Kuna wengine labda na matatizo wameenda hospitalini. Kuna wengine na matatizo mbalimbali. Umeona bana, kuna watoto wanafanya graduation nje huko, mzazi niache graduation ya mwanangu nende uwanjani. Wapo hao. Tukamwambia engineer fanya kitu. Engineer akaiomba ni kadi kuongeza tiketi 5,000 za ziada orange. Na hapa ninapokuambia tiketi zenyewe pia zimefanya nini?
Zimekwisha.
Zile 60,000 za uwanja zimeisha na zile 5,000 tulizoonja pia tulizoomba nazo zimefanya nini?
Zimeisha.
Zimekwisha. Kwa hiyo mimi niwaambie kitu kimoja, mashabiki waendelee kuja kwa sababu tunafunga skrini nje, tunafunga na ndani. Wewe kama unajiona unataka kuja uwanjani kuja kuweka historia, au sio bwana? Huna uwezo wa kutoa shilingi 5,000. Sawa? Tunaliandaa shamba la bibi. Na likijaa shamba la bibi nje itakuwepo, utaiona very soon itakuja gari ya Azam itakaa nje ya TV kubwa kwa ajili ya kwenda kuangalia. Hata kama una hela njoo, utaikuta hapo gari imekaa kwa ajili ya kuangalia.
Njoo
Mashabiki njoni uwanjani, lakini yote kwa yote tofauti la ubingwa muhimu. Leo bwana mimi nina surprise kubwa sana.
Sawa.
Ndani ya wiki ya mwananchi namtambulisha tena daktari wa mashabiki na wanachama wote wa vilabu ambavyo vina matatizo. Haswa Madunduka. Madunduka huwa anadunduka dunduka sana. Tarehe 16 naamini zile machela zitabeba maiti.
Machela?
Zile machela zinazobebea bebea wachezaji sio na nini zitabeba maiti. Yaani wale wanajiita SD sijui nini wanajiita. Huyu ataongea kitaalamu, wale sio wenye msalaba mwekundu nyuma huko. Huyu ataongea kitaalamu. Wale leo hiyo tarehe 16 watafanya kazi kubwa sana ya kubeba watu alafu kunyanyuka wanyanyuka wanaenda kufa. Kwa hiyo daktari leo ana kazi kubwa sana ya kuwaelimisha mashabiki na wanachama. Anaitwa Dr. Zawadi. Akigeuka hapa kwa jezi yake hapa nyuma unaiona ilivyoandikwa hii. Imeandikwaje hii jamani?
Daktari Zawadi, furaha yangu kuona madunduka wanadondoka uwanjani.
Jina lake? Umesoma kwa kigumizi, wewe dunduka nini? Hebu soma vizuri, soma vizuri, soma vizuri.
Hapana, hapana. Daktari Zawadi, furaha yangu kuona madunduka wanadondoka uwanjani.
Naam. Mashaallah. Huyo ndo Daktari Zawadi ambaye leo namtambuliza rasmi azungumze kile ambacho anawaletea mashabiki wote, wote, yani wote. Ukiwa mshabiki kuanzia Kolo na wengine, kwa sababu kwetu kishatufanyia vipimo, sisi tuko vizuri. Yani sisi tumeshajiandaa. Ibrahim Samuel alifanya kazi kubwa sana ya kutupa semina ya kuja uwanjani usile matokeo mfukoni, lakini wale wengine wanakujaga na matokeo mfukoni. Tarehe 16 wana kazi, huyu atakuwa na kazi kubwa sana.
Daktari Zawadi, sogea hapa kwa dakika mbili tu faster faster. Kwanza unajisikiaje leo hii kama daktari kuwepo katika siku ya amini wiki ya wananchi?
Najisikia vizuri kwa sababu leo ni siku ya mtoko.
Okay.
Sio siku ya mwananchi bwana.
Leo siku ya mtoko.
Leo ni siku ya mtoko.
Okay. Labda kutokana na ujumbe wako naona unaelekezea sana madunduka. Kipi hasa so special ambao unataka kuweza kuwatibu hao madunduka?
Madunduka siku zote wanadondoka uwanjani, wanakuwa na pressure sana, ndio maana yani kwa siku ya leo sitaki kuongea, ila mengi nitaongea tarehe 16. Nitaongea tarehe 16.
La mwisho basi la kuweza kuwaambia mashabiki wa Young Africans leo hii, wewe kama daktari.
Tujaze uwanja, tukaribie sana tarehe 16, msiogope. Waliokuwa mkoani, waliokuwa wapi, tarehe 16 karibuni uwanjani, tushangilie, tufanye mambo mengine, tuangalie wachezaji.
Au sio? Asante sana.
Big up.